Nchini Marekani kuna utaratibu wa kuwapiga picha watu wote wanaofikishwa katika kituo cha polisi kwa makosa mbalimbali, iwe kuendesha gari huku umetumia kilevi mpaka makosa makubwa kama mauaji au wizi. Picha hizi hubaki kwenye rekodi zao na huweza kukukosesha baadhi ya mambo huko mbele katika maisha. Picha hizi huitwa mugshot, na baadhi ya picha hizi za watu maarufu husambaa sana mtandaoni na kuonekana kama fasheni fulani. Sasa moja ya watu walionufaika na picha hii ni mhalifu aitwaye Jeremy Meeks, ambaye alikuwa memba wa genge la kihalifu nchini Marekani linaloitwa The Crips. Sasa badala ya picha hii kumwaibisha, ilimpa umaarufu na utajiri kijana huyu aliyekamatwa kwenye kesi nzito. Jambo hili lilikuwaje? Tutafahamu kila kitu katika video hii, lakini kwanza ni kukaribisha wewe ambao ni mara yako ya kwanza kutazama video kutoka Bongo Fasta. Utapata video nyingi za kuelimisha na kuburudisha. Jiunge na maelfu ya watu ambao kila siku hutazama video hizi. Kujiunga nasi ni rahisi, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Duniani kote kuna baadhi ya kazi huwezi kupata kama uliwahi kukamatwa na polisi na kushtakiwa kwa makosa fulani ya kihalifu au jinai. Watu wengi hasa kwenye nchi zilizoendelea kama Marekani wamejikuta katika wakati mgumu kupata kazi pindi wanapoamua kuishi maisha safi na kuwa raia wema. Rekodi zao za uhaini waliofanya wawinda kila wanapotaka kazi halali. Ndiyo maana wengi hurudi katika njia zao za mwanzo za kihalifu na kujikuta jela kwa mara nyingine. Mwaka 2014 polisi wa eneo la Stockton, California walianzisha kampeni ya kuwakamata wahalifu wote wanaomiliki silaha kinyume na sheria katika eneo hilo. Operesheni hiyo iliitwa Operation Ceasefire. Katika mchakato huo, Jeremy Meeks na wenzio watatu walikamatwa siku ya tarehe 18 mwezi Juni mwaka 2014. Jeremy alifikishwa kituo cha polisi kwa kosa la kumiliki silaha kinyume na sheria, akakana mashtaka hayo, na kama ilivyo utaratibu, wakapigwa picha yaani mugshot, na picha hizo zikawekwa katika ukurasa wa Facebook wa kituo hicho cha polisi ambao ulifunguliwa miaka miwili nyuma. Jambo la kushangaza ni kuwa ndani ya masaa 24 picha ya Jeremy ilipata likes 15,000 na comment 3700, huku nyingi zikitoka kwa wanawake ambao walisifia sana muonekano wa Jeremy. Siku iliyofuata, yani tarehe 19 Juni, mtandao wa BuzzFeed uliitambua picha ya Jeremy kama meme. Siku iliyofuata, yani tarehe 20 Juni, ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, picha ya Jeremy ikahamia Twitter, wakaipa hashtag ya Felony Crush Friday. Msemaji wa idara ya polisi ya Stockton alisema hawajawahi kupata picha yenye likes nyingi kama picha ya Jeremy tangu wafungue ukurasa huo mwaka 2012. Mwezi Julai, Jeremy alifikishwa mahakamani huku dhamana yake ikiwa ni dola milioni 1 za Kimarekani, ambayo ni kama bilioni 2 hivi za Kitanzania. Familia yake wala yeye mwenyewe hawakuwa na pesa hiyo, hivyo wakafungua kampeni ya kumchangia pesa katika ukurasa wa GoFundMe, ambapo walipata pesa za kuweza kumwajiri wakili wa kuwasaidia kwenye kesi hiyo. Kesi iliendelea kupigwa danadana mpaka kufikia mwaka 2015 mwezi Februari. Jeremy alihukumiwa miezi 27 jela. Japo hakukaa sana jela, alitumikia kifungo chake kwa muda wa miezi 13 tu, kisha akaachiwa huru, lakini alitakiwa kwanza kuishi kwenye nyumba ya uangalizi na matengenezo kwa wiki kadhaa. Jeremy Meeks alizaliwa tarehe 7 Februari mwaka 1984 huko Washington nchini Marekani. Matatizo katika familia yake yalianza tangu akiwa tumboni mwa mama yake, kwani kipindi mama yake huyo ni mjamzito alikuwa akitumia madawa ya kulevya. Baada ya Jeremy kuzaliwa, maisha hayakuwa mazuri, kwani Jeremy alikuwa na umri wa miezi 9 tu. Baba yake alikamatwa na kushtakiwa jela miaka 33 kwa makosa ya mauaji na ubakaji. Mama yake pia alikuwa akikamatwa na kwenda jela mara kwa mara, hivyo jukumu la kumlea Jeremy lilibaki kwa dada wa mama yake. Kaka na dada yake Jeremy pia wamekuwa wenyeji katika vyombo vya dola kutokana na kufanya makosa mbalimbali kama vile wizi na matumizi ya madawa ya kulevya. Hivyo maisha yake yalizungukwa na wahalifu. Ilikuwa suala la muda tu kwamba yeye mwenyewe atajikuta mikononi mwa vyombo vya dola kama ilivyo kwa memba wengine katika familia yake. Jeremy aliondoka nyumbani kwa mama yake mkubwa akiwa na umri wa miaka 15 tu, na tangu hapo akaanza kuishi mitaani. Baadaye akahama Washington na kuelekea California nchini Marekani, na akiwa huko maisha yake ya kihalifu yalianza.
Mwaka 2002 alikamatwa kwa kosa la unyang'anyi na unyanyasaji dhidi ya mtoto wa miaka 16, na wakati huo yeye alikuwa na umri wa miaka 18 tu. Hivyo akapelekwa jela kwa miaka 2, na huko ndiko alikokutana na wadau kutoka genge la Crips, ambapo moja kwa moja wakaamua kujiunga. Hivyo wakati anatoka jela tayari alikuwa mhusika wa genge la Crips. Hivyo kukamatwa kwake mwaka 2014 haikuwa mara yake ya kwanza wala haikuwa picha yake ya kwanza ya mugshot kupigwa. Uweke akilini kuwa mpaka anahukumiwa kwenda jela mwaka 2015, tayari picha yake ilikuwa maarufu sana mitandaoni na kwenye vyombo vya habari. Jambo la kufurahisha ni kuwa taasisi mbalimbali za fasheni na mamodo ziliona kitu kwa Jeremy na hakika walijua atafika mbali. Na wakati wote wa kesi yake, vyombo vya habari vilianza kumfuatilia na picha zake zilizidi kusambaa duniani. Hivyo mataasisi mbalimbali yakaanza kutaka kuingia naye mkataba, na mwaka 2015 mwezi March, Jeremy akiwa na miezi miwili tu tangu ahukumiwe, wakala wa mamodo na fasheni aitwaye Jim Jordan kutoka kampuni ya White Cross Management alithibitisha kuwa ameshasaini mkataba na Jeremy wa kufanya naye kazi katika ulimwengu wa fasheni pindi tu atakapotoka jela. Mara baada ya kutoka jela, Jeremy na Jim Jordan walianza kufanya kazi. Jeremy akaanza kuonekana katika majarida kadhaa ya fasheni, na mwaka 2017 kwa mara ya kwanza alishiriki kutembea katika tamasha la fashion la Philipp Plein huko jijini New York. Mwezi Aprili mwaka huu 2017 alikuwa na ratiba kadhaa za kupigwa picha za fasheni huko Uingereza, lakini kutokana na historia yake ya uhaini alizuiliwa uwanja wa ndege baada ya kuhojiwa kwa muda, hivyo akarudishwa tena nchini Marekani. Baada ya hapo alianza kuonekana katika matamasha makubwa ya fasheni. Ilikuwa kama ndoto, mtu kutoka maisha ya uhalifu mpaka kuwa nyota wa fasheni duniani, na baadaye akaingia katika ulimwengu wa filamu ambapo yupo mpaka sasa. Wakati akipitia yote hayo, Jeremy alikuwa na mkewe Melissa ambaye walifunga ndoa mwaka 2008 na pamoja walipata mtoto mmoja. Lakini baada ya kupata umaarufu, ndoa yao haikuweza kuhimili, kwani mwaka 2017 Jeremy alipigwa picha na paparazi akiwa kwenye yachi na mrembo aitwaye Chloe Green ambaye ni mtoto wa bilionea kutoka Uingereza aitwaye Philip Green. Wawili hao walipigwa picha wakiwa wanabusiana. Mwaka 2018 ndoa ya Jeremy na Melissa ilifika kikomo, na mwaka huo huo Jeremy akapata mtoto wa kiume na Chloe. Japo nao hawakudumu, waliachana na sasa wanalea mtoto wao kwa pamoja. Jeremy anadai kuwa ana mpango wa kuandika kitabu cha maisha yake, lakini pia kutoa tamthilia ambayo anadai hatocheza kama mhusika mkuu. Anataka mtu mwingine acheze uhusika wake. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.